Nyota ya msanii Diamond Platnumz inazidi kuwa kubwa barani Afrika. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kwa kina zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa karibu kwa habari kamili. Nguli wa mziki wa East Africa ama ukipenda Afrika Mashariki, hapa anamzungumzia msanii Diamond Platnumz, anatumia ubunifu mkubwa kuuza sanaa yake. Usiku wa kuamkia jana, Diamond aliingia kwenye show mkoani Ruangwa kwa hali ya kushangaza. Gumzo limekuwa kubwa pale Kenya, Tanzania, Nigeria na mataifa mengine mengi. Diamond kuingia na jeneza kwenye stage kuliibua hisia sana, licha ya wasanii kama Ibra wa Konde Gang na Khaligraph Jones kuwahi ingia kwenye stage kwa namna hiyo hiyo. Lakini hii ya Diamond nayo ilikuwa ya kutisha zaidi, sababu anapoingia kwenye stage sauti za maluelue na sauti za bundi zilisikika, huku mashabiki wakikaa kuogopa sana. Hili limepelekea pale mtandaoni baadhi ya mashabiki tofauti kutoa maoni tofauti tofauti. Kuna wale wanaosema kwamba Diamond anaabudu mashetani, ilhali kuna wale walioelewa kuwa huu tu ni ubunifu wa wasanii. Tovuti kutoka nchini Nigeria zinaonyesha kwamba huenda hii show ya Diamond mkoani Ruangwa ni baadhi tu ya show kubwa ambazo zimefanywa hapa Afrika mwaka huu wa 2022. Basi ewe mtazamaji wangu, dondosha maoni yako hapo kwenye comments kuhusiana na hili na nitakuwa nikipitia pitia, lakini pia ukumbuke kusubscribe iwapo huja subscribe. Kumbuka hapa Kenado Media ninakuletea taarifa tu namna tu zinavyochipuka.